Ndugu Waislamu waliojitolea shughuli kama hii, shughuli inaendelea, event yani inaendelea, ndio sasa tunataka kuanza. Ni kuchelewa kidogo tu, mambo pale na pale na kufanya budget, tuweke kila kitu kwa sawa, lakini mkiangalia shughuli inaendelea. Ukiona cameraman anaweza onyesha kila kitu inaendelea na wamama wanaeleza shughuli. Alhamdulillah, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wala sio janja yetu ama sio ujuzi yetu, ni kwa uwezo ya Allah. Ukiona pia mama zetu pia hapo pilau inaiva, yani wamama wamejipanga, yani vitu zinaendelea. Tufanyi vitu za kubahatisha, tunafanya vitu za kuonyesha. Watu wengi ambayo wanasema wanafanya shughuli kama hizo, lakini ukiangalia ile vitu wanafanya hakuna kitu ambayo wanafanya, lakini sisi tunafanya kitu ya maana, kitu ya serious yani. Ukiona mama ameamka asubuhi, walai ameanza kusunguka mpaka saa hii shughuli inaendelea. Mama, unaweza toa nauli kuhusu hii shughuli inaendelea kiasi gani hapa?
Pata uzima kwa sababu neno la Bwana.
Mama, unaweza ongea kidogo tu.
Sisi, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Sema nalipata, sema nalipenda, nalipenda.
Unaona vile tunaendesha shughuli yetu hii, hainaendelea, si ya urongo, si ya ukora, si ya kuendaenda hivi.
Sema neno la Bwana limejaa uzima, naanza kubarikiwa.
Ni maneno ile tunafanya inaenda straight forward.
Nataka nikwambie ya kwamba nimebarikiwa.
Na nyinyi mnaangalia vile tunafanya. Sisi
Na juzi
Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako nimebarikiwa.
tunataka ile kitu tuendeleshe. Tunaona watoto wetu wako hapa, tunataka kuosha mikono, tuna kitu, tunateseka.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mwambie nimebarikiwa, nimebarikiwa.
Na tunaomba sana tuletee taa peke yake ndio tunataka.
Neno la Bwana limenitia nguvu, limeniponya, limenisaidia.
Tuletee taa kwa kabisa sana. Tuko na wageni, tuna vifaa yoyote, tunaombaomba tu.
Mimi sasa sio wa kawaida, kwa sababu neno la Bwana peke yake linaweza kuniinua, na sasa hivi imeinua maisha yangu,
Hiyo wachache kwa na wababa wenzangu naye naye bado
hivyo umesikia kauli ya mama ameongea, na ndio nimekwambia hatufanyi vitu ya kiongoongo, yani hatufanyi vitu ati tukuje mbele yenu tufanye vitu ya kiongoongo.
imebadilisha maisha yangu, imeniondolea magonjwa, imeniondolea mateso, imeniondolea umasikini. Sasa ninaendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunafanya vitu za maana. Ukiangalia hapa mahali wanapikia, mvua ikinyesha maji inajaa mpaka yani hatuwezi fanya shughuli kama hii.
Tembea kidogo, tembea kidogo kwake, mwambie mwenzako, ninaona baraka, ninaona baraka, ninaona kuokoa, Yesu ameokoa, mateso, sitakuwa teseka, maisha yangu itabadilishwa, itabadilishwa,
Na ni mara mingi sasa hii sijui ni mara 10 naongea, tunahitaji mchanga mwagwe atifikie hii nyumba kiasi kama hii. Tumwage mchanga ifike kama hii, ipigwe slab mwenye hapa ametupatia. Alhamdulillah, mama ameleta. Ukiangalia shughuli zinaendelea hapa, ustadh shughuli zinaendelea hapo, wallahi ustadh anakabidhiwa vitu.
imebadilishwa
Hatufanyi vitu za uongo ama hatufanyi vitu ambayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia wallahi mama ambaye amejitolea, tukue katika mama wa mbele kujitolea kama mama Bi Khadija, mama ambaye alijitolea mali yake yote. We Muislamu vipi? Je, hizi heri unataka ikuache? Ni vipi gani ambayo unataka ujivunie mbele Allah? Vitu kama hizi ndio tunafaa tujivunie mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi hakuna nafasi tena ingine tutajivunia vitu kama hizi. Ni kitu gani? Ni nafasi gani umetengeneza mbele yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni biashara. Leo je, nimewaletea biashara gani? Ni biashara ufanye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna biashara ingine, nimekuletea deal ufanye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni vitu kama hizi ya wallahi, watoto wa kama hawa wapate at least nusra kidogo kuendeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baba, katika jina la Yesu, mahubiri ya leo Bwana, patie neno la uzima. Maana walisikiliza kwa makini sana, Baba alipowaambia wewe umesema makini, ili neno lako Bwana likaweze.
Sina maneno mingi ya kusema, sina maneno mingi ya kuongeza. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.